Kula mua wewe, limebaki lile litindi. Kwa hiyo nikiangalia hii timu sasa nafananisha na hili litindi, yaani ni timu ambayo inaning'inia mkia, iko mabonde kuinama huko. Yaani hii timu sasa hivi tumeigudulia mbali. Mimi na mashangaa marehemu huyu kashajifia, lakini anataka kuja kufufukia kwangu. Sasa kuna msemo mmoja unakuja hapa nasema kwamba maiti inataka kumng'ang'ania mwoshaji. Sasa mwoshaji mimi unaning'ang'anikaje? Unaning'ang'anikaje mimi na wakati mimi ni bingwa kuosha marehemu kama hawa? Tuambie hawa Mtibwa Sukari kama alishafeli huko alikofeli, nataka kuja kuchukua pointi 3 kwangu muhimu. Hapa sio shirika la ugavi shehe. Mimi nakugaragaza tu shehe. Kwa sababu kwanza naweza nikasema kwamba kilichomponza Mtibwa ni yule mtu nani kocha wao yule Mtibwa nani yule Katwila.
Zubeda alikufunga na Ihefu.
Yule katika mama. Moja kati ambaye mpaka sasa hivi ambaye na hasira naye ndio huyu nani huyu? Huyu Katwila huyu. Alafu huyu Katwila ameiacha ile timu sasa hivi kule na hii yote kakimbia, maana katika timu ambayo naitamani niiporomoshe daraja kwa mikono yangu miwili ni wale Ihefu. Yaani wale nao mimi nawatamani kama ubwabwa wale shehe. Ushawahi kumuona mtoto anavyotamani ubwabwa? Ndio wale Ihefu ninavyowatamani kama ubwabwa wale. Nimekwambia hivi, katika timu ambayo nataka nije niishushe daraja. Mpaka sasa hivi ile timu na yenyewe ukiangalia kwenye timu ambazo zipo mabonde kuinama, bwana Ihefu naye yumo. Ukianza huyu Mtibwa sasa hivi sasa hivi watu wana point karibu 28, 25, lakini huyu Mtibwa ambaye kashajifia wewe ana pointi 5. Ina maana ameshinda mchezo mmoja, ametoa sare mbili, zote zilizofuata zote kudufuriwa. Sasa mimi nashangaa anataka kuja kufufukia kwangu. Sasa hili sio shirika la ugavi. Sasa mimi nilichokiwaona hao leo, angalau walivyokuwa wanajituma, yani wamecheza mpaka spidi ya 800 wamemaliza pale. Na hii yote wakiangalia kuna dirisha dogo lishafunguliwa, wanataka waje wasajiliwe kwetu. Sisi tusajili mavulavula shehe. Sasa hivi mimi nimetangaza kiungo bora duniani kutoka JKU kutoka Zanzibar. Sasa waambieni watoto wa MUDY. Mimi sasa hivi Wale wavaa nguo nyekundu wala Zurulaji FC ambao kwenye mechi ya kwanza ametoa sare na nani na Mungo.
Watoto wa MUDY ndio kina nani?
Wakavurungumisha na mawe pale nani shamba la bibi pale. Mechi ya pili wakatoa sare na nani wale wamekirikiri wale. Mechi imesha saa 12 wakaja kutolewa saa 6 usiku pale. Mpaka Mangungu anavaa helmet ya bodaboda kukwepa mawe mashabiki wa watoto wa MUDY. Mechi ya tatu huyu ambaye nani mnamuita Mchicha sijui kocha wao kaja sasa anaitwa Mchicha.
Benchikha Abdelhak, kocha kwa ukubwa namba 3 Afrika.
Anaitwa Kuna kocha mmoja juzi juzi watoto wa MUDY alipewa nani tuzo na TFF hapa ya kocha bora mwisho wa mwezi. Amepewa kama leo siku ya pili yake tunakutana na Benjamin Mkapa tukamwamba pale, yule kocha akamfukuza akaenda kupanda kiminyiko Mbezi. Sasa huyu Mchicha sijaelewa ametumia kigezo gani kumpe kocha bora. Sasa sikilizeni. So anasema yuko vizuri. Mechi ya kwanza katoa sare, mechi ya pili kadufuriwa na nani na Wydad kule.
Sasa huyo anaitwa Sukuma Wiki.
Sukuma Wiki. Sasa tunamuomba huyo Mchicha unayemhitaji wao, tunaomba mechi ya kirafiki kuchangia wahanga wa Hanan. Sasa kati yetu sisi na watoto wa MUDY, mechi ya kirafiki kuchangia wahanga wa Hanan, tuone kama yuko bora. Nimekwambia pale hamna kocha. Sasa tuambie sasa hivi wanaleta masiala. Hata msimu uliopita, msimu huu hapa wakati tunasajili walienda kuzurura Morocco kule. Mwisho wa siku tulivyoambatana wakakimbilia TAKUKURU. Sasa hivi nimeshaanza kutambulisha kiungo bora. Wana tunaona wanasajili Msondo, nani wale Misondo sijui. Unaona masiala wanaoleta. Tukija kuwawamba tena mwezi wa pili wanakimbilia tena TAKUKURU. Mimi nasajili wa viungo wachezaji natambulisha maprofessional wenye mpira wao duniani. Wanasajili wavaa makoti machafu wale. Sasa tuambie watoto wa MUDY walete masiala, ndakapokuja kutangaza ubingwa wataenda kwa mama kwenda kushtaki kule, kwa sababu wanaleta masiala na wakati tayari dirisha dogo lishasajili lishafunguliwa. Baada ya kusajili wachezaji wanasajili wakata mauno wale nani Msondo. Kwa hiyo tuwaambie game is over, mechi imeisha. Nishamuamba huyu marehemu anayening'inia kwenye ligi kuu huyu anapepea kama embe kule chini kule. Sasa huyu nishamuamba. Sasa naombeni mniletee siku ya Jumatano nani yule? Medeama eh?
Medeama ambaye ulisali naye kule Ghana 1-1.
Nimekwambia yule nakuja kumuivisha kama ubwabwa yule. Nimekwambia kati ya mtu ambaye anakuja kumuuliza ile sare nyumbani kwake alipataje pataje? Eh bwana Medeama. Nikiangalia kundi langu mimi bado linanitia hamasa, linanitia hasira kwa sababu nikimwangalia Medeama.
Lakini wa mwisho unakutia vipi hamasa na hasira?
Sasa katika huyo wa mwisho, sasa kwenye mechi ya Jumatano mimi nacheza na Medeama. Alafu nikiangalia Medeama na pointi 4, mimi na pointi 2. Alafu yule Al Ahly ana pointi 5. Yule ndugu yake na Al Ahly ambao anacheza naye siku ya Jumatano hiyo hiyo ana pointi 4.
CR Belouizdad
Sasa namuamba huyu Medeama siku ya Jumatano hapa, namgaragaza hapa, alafu nakuwa na pointi zangu 5. Yaani sasa inategemea kwenye matokeo ya wale nani wale Waarabu kwa Waarabu kule. Sasa kishinda nani yule Al Ahly anakuwa na pointi zake 8, yule mwingine anakuwa na pointi zake 4 zile zile. Wakati nikimwambia mimi nakamata na nimekwambia robo finali inakwenda kutinga bila wasiwasi, sina hata pesa mimi shehe.
Vita hahitaji nguvu, unatumia nguvu kidogo tu. Angalau watoto wa muda wanavyotumia nguvu sasa hivi, wanatumia miguvu mingi mpaka jana tunaona wanabebwa pale magoli ya Rose Muhando kabisa. Shehe.
Ukitoa moja anasema unabaki na zile mbili zao.
Na mbili gani? Nikitoa moja ipi sasa?
Ukitoa ile moja ya jana mnaosema amebebwa, anabaki na magoli mawili. Jelofe Boko na Sadio Kanouté.
Nimekwambia magoli yote matatu tukienda kwenye video, magoli yote ya Rose Muhando kwa sababu goli na kutufafanulia goli moja baada ya nyingine.
Tatu yote.
Goli la kwanza penati, tena penati yenyewe mchongo, huyu alibetuliwa huku kwenye kimbara mwezi hapa, akarukia ndani. Watoto wa Mudi bila penati hapati goli, hawezi kushinda, akabetuliwa huko akadondoshia huku. Sasa penati haya wamepata penati, ninapojua inapigwa mara moja, lakini angali amekosa yule nani mwenye kichwa kama nani yule boga yule.
Godfather wa Bujumbura Saido Ntibazonkiza.
Kakosa penati, naweza nikasema big the match wa jana ni golikipa wa Kagera. Kakosa ile penati, imeenda nje huko. Matoto wa muda wakaanza irudiwe, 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 irudiwe. Kwa sababu refa alikuwa mchongo, akachukua pesa kwenye mpesa, ndo karudia ile penati anapata goli. Goli la pili la Kanuti alikuwa amejenga nyumba kabisa matofali. Offside ile. Refa kwa sababu ya mchongo akasema no offside, on offside. Akaruhusu goli. Goli la tatu, yule nani akawa anajishambulia mwenyewe golikipa na nani mchezaji wa Kagera. Yaani sawa Mzize mpatie mtondo nenda kafunge. Ndio anacheza. Mimi nakwambia Kagera kama atamchunguza yule mchezaji wa Kagera wao, yule beki wao yule. Yule akachukua pesa kwenye mpesa shehe. Nimekwambia watoto wa Mudi hawana mpira jamani. Subirieni. Tuanasema na mpira. Naombeni muhifadhi video hizo. Jana nimeona wale wafu washafufuka kule. Sasa wanasema kwamba Boko yuko vizuri, sijui nani yule Onana mvaeleni tu ana maajabu yale alikuwa anazunguka na kaptura tu jana.
Onana yuko vizuri.
Sasa sikiliza, kama wako vizuri, kesho Jumanne tuona mchezo wa nani Wydad. Mechi hiyo asipodufuliwa tano yule mtoto wa Mudi. Nimekaa pale.
hapa kwa Mkapa Simba afungwe tano.
Nimekwambia hivi, Wydad anakwambia kapata mzuka baada ya kupata zile pointi 3. Tena anakwambia yule tayari kashamtonesha. Siku ya Jumanne ni kuja kutonesha tu. Nimekwambia mtoto wa Mudi siku ya Jumanne. Na nyinyi waandishi wa habari siku ya Jumanne nawapa mchongo. Mkitaka kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumanne, nendeni na walinzi. Yaani uwe na nyuma na bodyguard. Ya weka hizi kamera zenu gadi. Vinginevyo kamera zote zinaweza kupasuka pale. Maana wale watoto akishawambwaga wale. Kifuru fumbi cha mawe kinachotembea pale Benjamin Mkapa. Nyinyi mlikuwa hapo kwenye mechi ya Namungo pale. Baada ya ile mechi kuisha ikawaje? Kifuru fumbi cha mawe kilichotembea pale unaambia mpaka watoto wale wameondolewa na defender. Kwenye mechi ya pili waliocheza na wale Makonde makilikili wale. Hivyo hivyo mechi saa 12 Mangungu ametolewa saa ngapi? Ametolewa saa 6 usiku tena na defender. Unaona? Kifuru fumbi cha mawe kinachotembea ni hatari. Eh bwana, hivi ushawahi kukutana na mwenyekiti wa watoto wa Mudi siku mbili hizi? Anatembea na helmet ya bodaboda kichwani. Kisa anajua.
Mangungu kweli anatembea na helmet kweli.
Nimekwambia yule mwenyekiti wao sasa hivi anatembea na helmet ya bodaboda kisa anakwepa mawe ya mashabiki watoto wa Mudi. Wale watoto tangia tuwadondoshee kontena la magoli ile tarehe 5, nati kama 5 kichwani zimeshalegea. Kwa muda wote wanaweweseka tu. Sasa unakumbuka wale msemaji wao alisemaje? Alisema kwenye mechi, kwenye kuelekea mechi ya kimataifa katika uhamasishaji, anakuambia wale watoto wa Mudi alisema kwamba wanampa onyo yule msemaji wao asikanyage wapi? Zake.
Lakini leo amempa na zawadi pale za Kiembe.
Ndio ujue ile mitoto sasa hivi, yani mtu akikwambia una akili kama watoto wa Mudi, pigana naye kakutukana tusi kubwa sana. Yaani baada ya kuletwa wale wa makoti machafu wale washasahau kama walimwambiaga Ahmed Ally asikanyage Zakhem. Sasa leo nimewakuta pale Zakhem wapo kwenye fuso. Mpaka mimi mwenyewe nikawa najiuliza, ili fuso kutoka Iringa limeleta nyanya hapa Zakhem, lina mnada wa nyanya hapa? Maana zile nguo zao zinavyofanana na nyanya salu, mama yangu. Mimi nikajua nyanya, kumbe binadamu hao. Sasa waambieni watoto wa Mudi, hili game halijaisha, haiishi mpaka ishe. Siku ya Jumanne sio mbali. Tutaona mbichi na mbivu. Pila lile bovu lile la mchicha yule, mchicha yule jamani kashajifia yule. Kwani huyu mchicha jamani, kwani
kwanza hapo hapo kwa Benchika. Wanasema timu ya Benchika imejipata. Wanawataka nyie hata kesho asubuhi.
Watoto wa Mudi hao. Mimi ndo maana waitaga simbilisi. Yaani kwa kichapo kile nilivyomdondoshia kontena la magoli siku ile. Bado ananihitaji mimi. Sasa sikilizeni, naomba nikiwa kama rais wote Tanzania ikisemaji la kafu la kujitegemea, nawaomba TFF na Mama Samia, janga lilotokea kule Hanang, wale wahanga wanahitaji msaada. Sasa msaada unapatikanaje? Waitishe mechi yetu kati yetu wananchi na wale watoto wa Mudi. Tukutane Benjamin Mkapa. Tena ikiwezekana achague yeye uwanja, iwe mbinguni, katikati ya mbingu ama tujifukie chini. Baba nikitokoka nishamwamba na pepea kama kumbikumbi mimi. Nimekwambia tena michezo sihitaji hata mimi nijiandae na kwenda kumwamba mapema, naenda kumdufua mapema. Hamna timu mle, timu ya wazee ile. Ukimpinga sio mpaka jage kwako mpaka gonge gonge mapafu arudi huku. Leo hiyo Boko jamani ameweza Cheza mpira leo tangia Azamu ipo akademi aje ashindane leo na Makudubela. Hebu angalia Makudubela leo huko alivyowasha, yani kawaka mpaka kalipuka Makudubela ndani huko. Angalia vile fyenga kule.
Kwanza hapo hapo kwa kumalizia tu, licha ya ubovu wa Mtibwa, lakini wamewatoa clean sheet, wamepata goli Mtibwa. Kwa maana hiyo defense yako inaonekana ni mbovu, haina bado ule uvumilivu wa kuzuia mashambulizi.
Goli la mchongo lile, haiwezekani. Ule mpira umepigwa pip, umemkuta mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Yanga anataka kucontrol mchezaji wa Mtibwa, sio kashatumwa akambetula mchezaji wa Yanga. Sasa Diarra akawa anamwambia oya, faulo hiyo referee yule kwa sababu ulikuwa mchongo, ikabidi asema ngoja na huyu marehemu alojifia, basi aenda akajipongeza kwamba amemfunga bingwa wa nchi, aenda akasema kwamba na mimi nimemfunga Yanga kagoli kamoja, lakini kumuamba nishamuamba shehe, maiti alojifia mimi je fufukie kwangu shehe? Hapana, hii lazima izikwe shehe, muda wa kwenda kuzika ushafika. Inakuwaje kuweje ukatae kuoshwa? Koo nishamuoshe koo naondoka zangu. Hebu angalia kwanza, angalia kuna mua hapa sasa hivi timu ambayo imeshajifia kwenye ligi kuu jamani, tangia ligi ianze mimi na pointi 24, huyu mfunga madisha na pointi 28, ananipigia kila anasema anaongoza ligi jamani. Huyu Azam nimfananisha na nani, na msindikizaji katangulia na mabegi stendi, alafu msafiri mimi bado naoga niko nyumbani. Kwa hiyo mwambieni Azam eke mfunga madishi apige sefi za mwisho mwisho, kidume mimi na kwenda tena pale juu. Angalia timu ilivyojifia, yamebaki matindi tu kule kwa tunaitaga matindi. Angalia timu ilivyojifia, halina utamu wowote, yani ikifika hapo nalitupilia mbali, hamna kitu mu.
Halina utamu.
Bwana, hii timu inakwenda kuporomoka daraja shehe, hamna kitu mle sasa hivi. Wao walikuwa wanacheza kujikakamua kakamua, wao wenyewe wanajua kabisa kihama anachokwenda kukutana. Bwana, kazi unajua katika swala la mpira mwachie Yanga, hawa wengine wasindikizaji. Sasa Mtibwa kama yeye mlima miwa kwenye mpira amefuata nini shehe? Kazi yake ni kulima miwa na miwa yenyewe imebaki matindi tu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba watu wanapalamia mpira. Kwanzia huyo Azamu, kazi yake Azamu kufunga madishi, lakini anashangaa kwenye mpira sio anatafuta nini sijui. Ukimwangalia Simbilisi mwenyewe kazi yake kuuza more energy, lakini kwenye mpira sio anafuata nini sijui. Na ndio maana game likianzaga pale likishaisha pe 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 pe, kinaunguruma kifurufumbi cha mawe pale. Jamani, waambieni game imeisha sasa, tunakwenda nyumbani. Lete Medeama, lete Medeama, anakwenda kumpelekea pira kifuru vumbi siku ya Jumatano. Agenda bwila afe muno. Yani siku Medeama akikimbia nchale akisimama panga, yani akikimbia mshale akisimama panga. Nimekwambia siku ya Jumatano pira naenda kupiga mimi pira kifuru vumbi, pira winome, pira baba mkanya mwanao. Pira naenda kafia mbele ya safari, ndio nilompelekea Mtibwa Sukari marehemu alojifia. Tunaenda kuzika shehe. Marehemu kajifia, inakuwaje uje ufufukie kwangu?
Shukrani Machaka.
Pira winome, napiga pira winome.
Tuone tusubiri kama mtatoboa kwa CAF Champions League kwenda robo.
Siku ya Jumanne mtoto wa Mudi akikoswa koswa 5. Wydad anakwambia
Anasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Noma Wydad anakwambia yale matapishi kashakula kule kayatapika, kazi yake ni kuja kuyapangusa tu siku ya Jumanne. Simbilisa kishinda mechi hiyo siku ya Jumanne, niite wu wu wu, nimekaa pale mimi niite Bobby. Mechi anachapika, anabaki hapa hapa. Mpanda vimbinyiko atabaki kupanda mpanda vimbinyiko na mpanda ndege. Baba mimi mpanda ndege mimi. Na ndio maana hata uwanja ndege mimi kiteremkaga hata saa 8 pale askari waniulizi. Lakini mtoto wa Mudi tunampa onyo. Akitolewa kwenye michuano ya kimataifa, akitaka kwenda mikoa anaenda kapande vimbinyiko Mbezi kule. Nimekwambia hii yazi ya kimataifa. Agenda bwila afe muno. Ala, wewe ni wakubwa ongea na mtoto naye ongee. Tulieni siku ya Jumatano kwani mbali. Medeama atakuja hapa. Na wale ulimfunga 3, not street. Wazungu wanakuambia not street not surrender kwenye mechi ya kimataifa. Mwambie ni aje Medeama.
Shukrani, shukrani.
Twende tukamuombe wambe sasa, game is over. Eboni nimemuusha muwamba mimi.